Pia mtu kuna hizi ya nimechora watu kama hizo na hizo.
Ya vipi vipi watu wangu, saa leo bana, katika show ya kazi watu na kazi zao. Leo tunaenda kumhoji jamaa fulani hapa ambaye anafanya kazi yake na tutai respect sana. Saa come with me so that you can have to get facts from this particular person, atuambie ni vipi, namna vipi ana run show, ama anafanya kazi yake na changamoto zipi ambazo anapitia, na kama unaweza pata kitu pale pia basi itakuwa ni vyema. Come with me. Ah, ni aje mkuu?
Poa sana.
Uko sawa? Uko safi?
Niko shwari.
Kabisa kabisa blaza. Sasa ukaweza kutueleza unaitwa nani na unafanya kazi gani haswa, ili uweze kupata pato lako la kila siku.
Kwa majina naitwa Koech Samson, naitwaga Sam the Artist. So nafanyanga kazi ya artist, kuchora na kudesign.
Oh, kuchora na kudesign. Sasa tuseme sasa hivi mimi nikisimama hivi unaweza nichora hiyo design itoke venye niko.
Yeah, kama kila siku nachoranga watu natoa penye vilivyo wako.
Aha. Hii kazi umeifanya kwa muda wa miaka ngapi ama umeifanya kwa kipindi cha muda upi yani?
Sasa hivi ni miaka 3 niko naingia ya nne.
Miaka 3. Sasa ulianza, ulijuaje kwamba uko na kipaji cha uchoraji na unaona kwamba umefanya vitu mingi hapa yani? Eh, hii ni kazi ya mikono yako, ulijuaje kwamba unaweza chora?
Mi nilichora talanta yangu nikiwa class 6 hadi sasa hivi niko mahali.
Aha. Oh, kuanzia class 6. Na umefanya project nyingi hadi kule nje kuna venye nilipita place fulani nikaona umeandika na huo watch mark yako. Hii mark yako unaona kila place yenye unaenda lazima uachie. Ina maana nini? Inamaanisha nini?
Kama nikienda kuchora mahali naweka jina yangu ndio watu waniite juu kazi yangu siko poa.
Aha. Oh.
Eh, so
Nice, nice, nice. Sasa muda hivyo tutaingia ndani tuweze kupata kazi yake vile inafanyika na namna vipi anaifanya. Come with me. Sasa Sam, hapa hii ndio sasa ofisi yako kwa kamili ama your official office.
Hapo sasa ni pahali kazi nafanyanga, nafanya kuchora, nakaanga vitu, design vitu, mob mob.
Aha. Tumeona kama hapo umechora vitu mingi, naona umechora hapo maua, umechora vitu mingi. Sasa tuseme unaweza chora kitu ukauza ama namna vipi?
Naweza chora na kuuza kama designs kama hivi.
Aha.
Kuchora pia mtu kuna hizi ya nimechora watu kama hizo na hizo.
Aha. Aha. Mhm.
Hizo.
Sasa
Kila siku nakichora hivyo watu ya.
kuna mtu anaweza kuja akasema umchore juu unaona bana nikao umechora watu unaweza julikana hapa.
Nasichora then napea nini sawa.
Ah. Sasa hapa tunamwona mtu hapa yuko na kipara fulani hivi mzuri hapa. Sasa huyu ni nani?
Sasa huyu ni mwalimu wetu mwenye anatufunza art.
Ah. Huyu ni mwalimu wako umemchora?
Huyu ni mwalimu wangu mwenye ananifunza art nikatoa hivi.
Aha. Aha. Hapa hizi ni maua, umechora design yake.
Hapo hizi ni
Wa ra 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 ra. Eh.
eh,
Kumbe uko na pia wanafunzi wako, manake nimeona huyu anaitwa Vanessa Art. Ina maana kuwa ni mwanafunzi wako ama ni nani?
yeah, pia ni wanafunzi wenye niliwafunza pia after nikiwa nimeivia kwa kuchora then nikawafunza pia.
Aha.
Eh,
Kabisa kabisa. Unafanya kazi nzuri bana.
eh,
Sasa maybe ukaweza kumweleza yule mtu ambaye kwa namna moja au nyingine yeye anatafuta kazi na apati pale nje, anaweza fanya kazi gani? Maanake wewe kazi ya uchoraji bana, unaona umebobea mbaya sana.
kitu nenye wanaambia wenye wako na talanta watumie na waonyeshe poa.
Kabisa kabisa kabisa. Na angalau ukaweze sasa kumweleza yule mtu ambaye ako na ile tamanio ya kuanza kuchora ama pia alijua kama anaweza chora, ila sasa hivi bana hana zile bidhaa za kuchorea ama usia wake ulishapotea, unaweza mwambia nini?
Sasa naweza ambia ajikaze tu afanye practice kila siku ndio atakuwa ameiva kwa kuchora.
Aha. Na nimeona uko na kala tofauti tofauti hapa ndani. Wewe uzitoa wapi hizi kala?
Kama hizi nanunuanga ikiwa kidogo tena siweka zikuwe mingi na dilute.
Mm. Ina maana kuwa unaweza unganisha, songea karibu. Unaweza unganisha unaweza chukua kala fulani, uongeze kala fulani ili uweze kuunda kala fulani.
Kama for example kama kuna machanganyo ya color sasa kama kuna colors tatu hivi ukichanganya ndio inatoa color zingine.
Mm. Mhm.
Kama for example ukimix red na blue ndio itakupea violet.
Mm. Aha.
So sifai kununua rangi zote zote.
Oho.
So na mix tu ndio inakuwa.
Tumia kuchora.
Kabisa. Sasa Sam, wewe kama mchoraji, kuna venye kwa kila place yenye unaenda lazima patakuwepo na changamoto ambazo mtu anapitia. Wewe kama mchoraji ambao umebobea katika hii kazi, ni changamoto zipi ambazo wewe unapitia kila kuchao?
Changamoto si mingi, labda tu kupotea kwa kazi ama venye ukienda kwa kazi huwezi ulipwa mapema.
Oh.
Hiyo ni changamoto.
Sasa payment ina delay.
Payments inaweza delay ama mtu mwenye umefanyia kazi apotee, unaona?
Aha.
Labda hiyo inaweza kuwa changamoto.
Kabisa kabisa. Na sasa angalau maybe kuna mtu huko nje amekukrashia mbaya, unaweza tueleza kama uko na familia ama nini?
Kwa hivi sasa hivi bado sijatafuta familia. Niko tu venye ni kuhustle and then after hustle sasa ndio nikipata pesa and then sasa mambo na kuoa itakuja mbele.
Itakuja baadaye. Sasa swali langu ni je, uko na mtu ama unatafuta?
Sasa hivi bado na tafuta tafuta watu wako, but sijatafuta ile mpoa.
Kabisa. Na kwa wama selebu wa majuu majua nani uko na crush kwake?
Kwa wapi?
Hawa watu wa majuu tuseme tunaweza kuwa na Akothee na watu wengine, sasa umecrushia nani?
Kama waimbaji ama?
Eh, watu kama hao tu.
Yenye nime nini? Sasa mimi sasa sana sana sisikiangi mangoma ya ile nini.
Oh.
Ule tu wa hip hop hizo hizo tu.
Oh, wewe ni wale wa yo yo kitu kaa hiyo.
Na reggae, yo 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 hawa jamaa.
Safi safi bana, sasa tunashukuru kwa muda wako bana, tutakuwa tunakutembelea kila kuchao tukijua kazi yako inaendelea namna vipi. Na ni umeimprove kutoka place one, ni step ya kwanza ukaenda kwingine ama vipi? Alafu tutakuwa tuna update wenzangu pale. Kwa wenzangu pale nawaambia naitwa Aliwem Kenya. Kwa wenzangu ambao unanitafuta, alafu unaweza subscribe pale kwa account yetu, ndeni itakuwa fresh. Content moto moto zizaja hapo mbele. Respect. Aliwem.
Yo, yo,